Siku chache kabla ya mwenyekiti kushambuliwa, kulisambaa video kwenye mitandao ya kijamii ikimnukuu mtu aliyekuwa aliyejiita kwamba ni mchungaji wa kitaifa, mtu anaitwa kwa jina la Mashimo, akisema kwamba kuna tukio litatokea mbele la kiongozi wa upinzani kushambuliwa, na kati ya majina aliyoyataja ametaja jina la mwenyekiti Freeman Mbowe. Sasa kama polisi wanataka kufanya uchunguzi wa kweli, wapanue wigo wa uchunguzi, watambue kwamba kuna hizi kauli ambazo zilitolewa kabla ya tukio hili, na polisi wamkamate huyu mchungaji ili awaeleze hizo taarifa za kwamba kuna kiongozi wa upinzani atashambuliwa, yeye alizipata wapi? Milango ya uchunguzi ifunguliwe kwa upana wake.